Wilson Nangu, beki kisiki, beki hatari unyamani. Msimu ujao kuna washambuliaji huenda wakapata tabu kabisa kwa ukuta huu wa Simba.
Ya kwetu ni jambo la faraja kuona namna ambavyo tunazidi kuongeza wanajeshi ambao watakwenda kuipambania timu yetu. Lakini kikubwa nipongeze sana kamati ya usajili, nipongeze sana mwekezaji wetu, niwapongeze sana management ya Simba. Mimi naamini wanaleta vijana ambao watakwenda kuipambania klabu kuona namna ambavyo tunakwenda kupata matokeo mazuri. Dhamira ya Simba na nia ya Simba tumeshazungumza mwakani, kuna namna ambavyo ligi ikianza tunarudisha mataji yote. Huwezi ukarudisha mataji kama una timu bora. Ili kuweza kurudisha mataji lazima una timu bora, timu ambayo vijana wanaweza kwenda kupambana ili kuhakikisha kurudisha kwenye furaha ya Simba. Leo hii ukizungumzia Wilson Nangu ni mchezaji ambaye hakuna Mtanzania asiyemjua. Hivi ninavyozungumza na wewe ni mchezaji ambaye naamini ameteuliwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kesho kutwa kitaingia kwenda kupambana kuhusu katika makombe la dunia. Kwa hiyo kwangu kama ni shabiki imekuwa ni faraja, imekuwa ni jambo jema, ni jambo la kufurahisha, lakini niseme tu kuna kauli watoto wa mjini wanasema siku zote, aliyokaa karibu na bosi basi aende akamnyang'anya lile pochi alokuwa nalo.
Ya kwamba Mikoi, hapo unamaanisha nini Mikoi?
Kwa maana kwamba bosi alivyoweka pochi lake lile kulifungua, kuona namna ambayo mzigo upo bado, kama pochi likiendelea kukaa wazi, kwa maana kwamba kuna wachezaji Simba lazima watazidi kuongezeka.
Mikoi itakuwa ni timu ama kwa sababu wachezaji ni wengi wanaongezeka Mikoi?
Yes, Simba ni klabu kubwa. Kuna mashindano mengi mwakani tunashiriki. Kuna ligi ya NBC, kuna CRDB Federation Cup, kuna Champion League. Maana yake lazima tuna kikosi imara, lazima kwenda kupambana katika haya mashindano. Kwa hiyo tunapokwenda kusajili dhamira na nia, hatuwezi kuiangalia tu ligi ya NBC, hatuwezi kuangalia tu CRDB Federation Cup, hatuwezi kuangalia tu Champion League. Tunaangalia timu kama timu ambayo inakwenda kupambana mwaka mzima katika tournament zote ambazo zinazokuja. Maana yake lazima tunataka kikosi ambacho ukimtoa huyu, ukimuingiza huyu, kana kwamba pengo hakuna kwenye timu. Na hapo niseme tu hatujamaliza.
Mikoi, kuna nani mwingine?
Hatujamaliza. Na hii kauli wana Simba wanisikie kupitia ninyi Kawabe, kupitia ninyi Soni, kwamba hatujamaliza.
Kwamba bado mnashusha vyuma.
Babu bado yupo, Palagumu bado analo na anaamini muda wote babu atakuja mjini, atakuja kuambia wana Simba hatujamaliza.
Babu anapita kama kawaida yake. Mikoi.
Na moja hatujamaliza, kuna surprise ambayo hii babu nayo hataitangaza wala Simba haitaizungumza katika peji zao. Hii surprise watu watakuja kuiona siku ya Simba Day.
Mikoi ni nani huyo mwingine? Inasemekana usajili umeisha Simba.
Narudia tena, surprise ipo Simba Day. Kimsingi chukua tiketi yako, kimsingi ungana na wana Simba katika siku ya kuelekea Simba Day. Siku ya Simba Day kuna surprise kubwa inakuja kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mikoi, msimu uliopita Simba mabeki wao inasemekana walikuwa uchochoro wakiongozwa na Che Malone, ameongezeka Wilson Nangu. Naliona tatizo Simba linaenda kuisha.
Hatukuwa na beki uchochoro Simba, na ndio maana moja katika timu ambayo iliruhusu magoli machache kwenye ligi ya NBC ni Simba Sports. Hatukuwa na beki uchochoro, na maana ndio maana tumeenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Tulichofanya sisi ni kuongezea. Hatukuwa na beki uchochoro.
Makosa alikuwa mengi Mikoi nyuma kule.
We Fadlu Davids. We Fadlu Davids.
Mimi si Fadlu, lakini
Unaamini katika timu 16 zilizoshiriki ligi ya NBC, ukiambiwa taja timu mbili ambazo hazikuruhusu magoli mengi utataja ipi?
Namtaja Simba mnyama.
Hatukuwa na beki za uchochoro, tulikuwa na ukuta wa Iriko.
Lakini hata huyo alikuta Eliko mlikuja kumlaumu baadaye Mikoi.
This is football. Mpira, mshabiki kazi yake ni kufurahia na kuna muda mwingine ni kutoa lawama katika kile ambacho alichokiona. Kwa hiyo mimi naamini tulikuwa na defense nzuri, isipokuwa mwalimu amezidi tu kuongezea defense kuona namna ambavyo mataka yake yanakwenda kukamilika.
Wanasema wana washambuliaji ambao wanaweza wakafunga hata kivuli kwa sababu wao washambuliaji wao ni bora. Yupo Andre Boyeli, yupo Celestine Ecua, wewe unamsajili mtu kama Wilson Nangu, wanasema ni uchochoro. Kuna uhalisia ndani yake Mikoi kwenye hili?
Wache waseme.
Wanasema wana washambuliaji bora.
Wache waseme, waendelee kusema. Lakini nendeni mkamwambie kuna mwanamuziki mmoja alishawahi kuimba kwamba sisi sio vilima, sisi ni people. Tutakutana.
Mikoi, mbona kama mnao, yani unatangaza vita mapema.
Nasema hivi, kikubwa ni afya. Siku ni namba, tuendelea kuhesabu na zitafika. Tukitoka Simba Day tarehe 10 tuna siku 6 kwenda ngao ya nini? Ya jamii. Nendeni mkawaambie wasikilize kile kibao kinachosema sisi sio vilima, sisi ni people.
Tutaonana.
Mmekuta.
Wao kama wanasema wanaseka, sisi tuna mshambuliaji ambaye taifa la Jamhuri ya Muungano linamtegemea. Hivi ninazungumza na wewe masaa mawili iliyopita amewasili kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania.
Nani huyo Mikoi? Unamzungumzia aliyefeli kule wanasema Morocco au?
Kama yule aliyefeli Morocco, waliosajili wao wametoka wapi?
Mmoja akatoka Sekhukhune United.
Kafeli hakufeli?
Ndo tuna discuss mimi na wewe.
Selemani Mwalimu amefaulu. Amekuja kwenye timu ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Mimi nataka nikupe ofa wewe Singano. Nataka nikupe ofa wewe Singano. Niambie klabu aliyotoka Selemani Mwalimu na klabu alienda kwenye lenki za CAF timu gani kubwa? Na ukijibu unapata ofa 10,000.
Mikoi ipo 10,000 hapa.
Ipo.
Mimi naweka hadharani jibu.
Ipo.
Hela ipo Mikoi.
Ipo.
Timu kubwa ni Simba.
Kwa hiyo waambie watazamaji wako kwamba Selemani Mwalimu hajafeli, waambie.
Bwana mimi.
Ah, no, no, no. We kutianga tianga mpongote we. Wibalange mikongo we kuibala. Sisi tunafanya vitu kwa hesabu kubwa. Moja, tunajua tuna dhamana kubwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa. Na tunajua mwakani tunakwenda kushiriki Champions League. Ndio mashindano makubwa ya vilabu katika bara zima la Afrika. Lazima tusajili timu ambayo yenye quality mkubwa, yenye wachezaji wenye uwezo mkubwa kwenda kuipambania Simba. Sisi kwenye ligi ya NBC ndio mchezaji pekee tunamleta aliyeshiriki katika mashindano ya dunia ya vilabu. Yuko Simba Katai.
Ni nani huyo Mikoi?
Ah, yuko Simba.
Mwalimu au?
Sijui mwanafunzi. Sijui mwanafunzi.
Mikoi, kauli zako
Ngoja, unamjua umjui?
watazamaji watatuandikia comment.
No, Singano, kabla ya kutuandikia wewe uko kazini. Kazi yako kuja kubwa kupitia Cawabe ni kuambia watazamaji na wasikilizaji wa Cawabe huyu ni mchezaji gani, usiwape mtihani wakakosa kujibu. Waambie tu ni Selemani Mwalimu, kwa nini unaogopa nini?
Umeshajibu Mikoi? Si umeshamweka hadharani? Kuna
Kwenye ligi ya NBC mchezaji pekee ameshiriki katika mashindano ya kombe la dunia, mashindano ya vilabu, Selemani Mwalimu. Mwakani tunaye.
Mikoi ali
Ukiondoa Selemani Mwalimu, tuna mwamba mmoja na majina manne: Jonathan Black Lion Jonathan Sowah.
Mikoi.
Midfield zile za Simba zikaamua kukaa pale. Hapo kuniwekea Kagoma, Mwalimu akichanganya tisa niweke mimi, alafu aleta gongo wazi tukutane.
Mikoi. Yaani nafasi ya Soa ukae wewe.
Yule Mpemba mimi naenda naye juu, tunamwacha juu, mimi napita chini.
Yaani hebu rudie kikosi ambacho umekitaja hapo kwamba Kirudie kwa kikosi Mikoi.
Yule sendafu wa Yanga nani? Huyu nani huyu? Baka. Mimi Baka namuweza.
Kwa hiyo tisa ukae umweke nani pale?
Niwekee viungo tu. Na viungo vipo.
Mtie Kagoma.
Tia Kagoma, alafu unachungulia pale nani unamweka nani pale? Kuna yule Kante, Kante na anamuita yule.
Kante.
Kante. Alafu ukiangalia Kante unaangalia kuna yule mashine kutoka South Africa ile.
Maema au
Alafu Maema kuna yule kijana ambaye Mtanzania yule.
Morris Abraham.
Pale niweke mimi alafu niende naye yule Mpemba yule.
Alafu sio anaanzia benchi.
Mpemba anakwenda juu, mimi napitia chini, Mpemba akirudi chini ngome iko nyavuni, asema weka kati Ramadhani Kayoko.
Mikoi yani ni kama kauli zako mnawatamani sana Young Africans. Tarehe 16 sio mbali. Wanasema wanabonda kichwani tu.
Yaani laiti mashindano haya yanayokuja ya ngao ya jamii ya tarehe 16, kanuni ingekuwa inaruhusu, ningewaomba Simba namba 9 waniweke mimi
Turudie hii kauli tuweke.
kwa viungo wale waliokuwepo pale.
Turudie hii kauli tuweke vizuri kwamba
Ingekuwa kanuni inaruhusu ya bodi ya ligi, ningewaomba Simba Sports 9 waniweke mimi,
Ulivyokuwa na mnao, una uchungu nao.
waniweke, yes, namba 9.
Wakukabidhi namba 9.
Afu Yanga niwaombe siku hilo wacheze mfumo wa baki 3, afu mimi nibaki na watu watatu kule nyuma.
Mikoi kichwa chako hakina nywele hicho, nasema unabonda kichwani.
Hiyo Ahmed Ally kajibu, watuambie kichwa gani? Watuambie baadaye tutakuwa na majibu. Wao kishatuambia tu. Hili sitaki kulizungumzia sana kwa sababu msemaji kashasema. Waseme tu kichwa gani nataka kukipiga.
Mikoi, Simba ni kama back to back baada ya kumtambulisha mwingine saa 6, taarifa imetoka hivi punde. Simba walali saa 9 wanashusha mashine nyingine.
Mimi nimesemaje? Nimewaambia watazamaji wa Cawabe hatujamaliza.
Saa 9 inashusha mashine nyingine.
Na baada ya mashine hiyo kuna surprise kubwa, nchi inakuja kusimama hii.
Kisugu ni kama Simba huu mwaka wataki utani na yoyote.
Nasema hivi, Simba Day tarehe 10 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, taifa linakwenda kusimama.
Huyu wa saa 9 huenda akawa anajulikana. Huyu wa surprise ni nani Mikoi?
Wewe chukua tiketi yako, nunua, tukutane Simba Day. Tutakuja kumjua.
Mikoi, tumulike Yakubu Suleimani ambaye anatarajiwa kutambulishwa saa 9.
Ni mchezaji wa JKT Tanzania, hajatangazwa, ni mchezaji wa timu ya taifa. Tuacheni.
Huyu ni golikipa Mikoi tu.
Nasema hivi, tuacheni. Kazi ya kutangaza nayo Ahmed Ally.
JKT Tanzania walishampa thank you lakini.
Ni goalkeeper mzuri, ni goalkeeper ambaye tunaamini uwezo wake. Juzi tumeona katika mashindano ya chani ya ndani amecheza vizuri. National team sasa hivi kwa jina kwa wastani unapozungumzia Yakubu bila kumumunya mumunya maneno unakwenda kumzungumzia Tanzania 1.
Yakubu Suleiman?
Tanzania 1. Lakini ni goalkeeper JKT Tanzania.
Ndani ya JKT walishampa thank you lakini sasa hivi anatarajiwa kutambulishwa unyamani.
Sasa mchezaji wa timu gani? Mimi siwezi kuzungumzia anayotarajiwa.
Saa 9 sio mbali lakini.
Kama unazungumza ya kweli tutapakua kwenye app ya Simba tutajua.
Mikoi, ukiangalia tiketi namna ambavyo zinakwenda kwa kasi sana. Hii inadhihirisha nini kuelekea Simba Day?
Kwanza niwapongeze sana management ya Simba. Naamini siku ambayo inatangazwa Simba Day kuna jambo zuri alitangaza Ahmed Ally. Kwa namna ambavyo viongozi wa Simba wanathamini sana mashabiki wa Simba, wakatangaza zile tiketi ambazo tulitegemea kwenye ule mchezo wa mwisho na Barakani, ni tiketi ambazo za kwenda kutumika katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika siku ya Simba Day. Na hivi ninavyozungumza na wana Simba, ukijumuisha yale mauzo ambayo yaliuzwaga kipindi kile cha Barakani na ukiangalia mauzo yaliuzwa siku mbili, kesho au kesho kutwa ticket sold out.
Ikiwa zimebakisalia siku nyingi kabisa Mikoi.
Niwaombe wana Simba wenye dhamira ya dhati wanaotaka kwenda kuangalia surprise gani Simba wanaileta katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wawahi mapema kuchukua tiketi zao, la sivyo kwa mara ya kwanza wanaweza kukaa uwanja wa Uhuru pale, tukafunga screen kubwa, wakaangalia pale, watu wanakwenda kumwangalia Jonathan Sowah, watu wanakwenda kumwangalia Suleiman Mwalimu, watu wanakwenda kumwangalia wewe.
Hapo mtaonekana mmeiga, walishafanya hivyo Young Africans.
Wa kwanza sisi, wewe umesahau bwana, wakati wewe hata waandishi wa habari hujasomea. Acha mambo yako wewe.
Walishafanya hivyo Young Africans.
Tumeanza sisi.
Mwaka gani Mikoi? Mimi sijaona
Juzi tushe. Singano, acha mambo yako bwana wewe.
Wamefanya juzi Young Africans Mikoi.
Sisi tumeanza. Katafuta hizo takwimu. Katafuta hizo takwimu.
Mikoi, mechi ya tarehe 16 ni mechi ambayo kama mtapoteza pressure itakuwa kubwa sana. Mmepoteza mara 5 mfululizo na inasemekana kikosi chenu kitaka kujipima basi kipimo chenu ni Young Africans.
Maneno anasema nani wewe Singano? Maneno anasema nani wewe Singano?
Hizo ni comment za wadau tofauti tofauti.
Hakuna mdau anaweza kutoa hizo comment. Kila mdau anaheshimu timu ya tano kwa ubora kwenye bara la Afrika. Wadau wa mpira. Lakini Singano, ngoja niwaambie. Yaliyopita si ndwele tugange yajayo.
Yajayo.
Nimesema hapa tarehe 16 sio mbali. Na nikakumbuka ile nyimbo inayosema sisi sio vilima, sisi ni people.
Mikoi, endapo mtapoteza huu mchezo, huoni pressure inazidi kuwa kubwa sana?
Sisi wana Simba ni wanadamu, hatuwezi kuishi kwenda endapo. Nyinyi watu endeleeni kuishi kwenye endapo.
Kwamba ni wazi huu mchezo mnautaka kwa hali na mali.
Yes, tutakwenda kucheza tarehe 16 na ninaamini tutapata matokeo mazuri.
Lakini Yanga ni bora bado.
Dhamira ya na
Yanga ni bora, wanasema kwamba haijavurugika, mnaenda kukutana na timu bora Tanzania.
kuna timu bora Tanzania na kuna timu bora kwenye bara la Afrika. Wewe ukiambiwa chagua unachagua ipi?
Nachukua timu bora Tanzania.
Bara la Afrika lina nchi ngapi?
Nchi takriban 50 na Mikoi.
Tanzania iko ndani ya bara la Anakuwaje bora mtu Tanzania asiwe bora wa bara la Afrika?
Afrika.
Mna nani sasa? Unaumwa jino?
Kwa hiyo si Yanga si bora.
Wewe kigugumizi umepata lini Singano?
Yanga si bora Mikoi.
Yanga sio bora kwenye bara la Afrika, timu bora ni Simba. Nchi 54 wanachama wa kafu, vilabu 810 wenye mpira wao, sio mimi Singano wala wewe. Wenye mpira wao wanasema Simba ya tano kwa ubora kwenye bara zima la Afrika. Tanzania iko Asia? Iko Asia?
Wanasema ni bora lakini bado hujapata mafanikio.
Kwani mafanikio ni nini?
Kukuwa na vikombe vingi.
Basi Yanga tuseme Tanzania sio bora, Magutu Shapu ndio bora kwa sababu ndio timu Tanzania iliyokusanya makombe mengi kuliko niyo.
Tumezungumza mengi sana kimichezo Mikoi Kisugu.
Hapo patake hapo.
Eh?
Natumai kwa leo tuweke nukta Mikoe, tumeweka mengi sana hadharani. Next time tutakuja kuyadiscuss mengi ya kimichezo. Kama una neno la mwisho kumalizia wana Simba, malizia Mikoe.
La mwisho wewe tu nikukumbusha uniulize vipi kuhusu jezi, ili umekaa kimya utaki.
Jezi gani tena Mikoe?
Maana yake siku ile jezi imetangaza zimevuja, umekuja kwangu ofisini. Jezi zimekuja zimetoka, zinanunuliwa, uniulizi vipi jezi? Unasema tunafungwa na lolote, lolote nilokuwa nalo. Naomba mashabiki wa Simba tuweze kukutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Inasemekana jezi nyekundu.
No, no.
Jezi nyekundu zimeisha.
Asante, niwashukuru sana.